Mimi naitwa Queen Saidi Wambala.
Angalia. Unaitwa?
Queen Saidi Wambala.
Hebu tueleze nini madhila yaliyokukuta?
Madhila yaliyotukuta siku ya ilikuwa ni Ijumaa. Siku ya Ijumaa tulipata taarifa kwamba wanajeshi wamevamia mida ya saa 1 usiku. Walichokifanya waliowakuta pale ambao walikuwa ni wageni watupu, walichokifanya waliwanyang'anya simu kwa taarifa tulizozipata. Baada ya kuwanyang'anya simu, wakawaamuru watoke nje. Wao wakaanza kuvunja madirisha, kaanza kuvunja milango na kuamuru vitu vilivyomo ndani vitolewe nje. Kwa kipindi cha miaka yote ambayo tumeishi pale au bi mkubwa wangu ameishi pale, huu sasa ni mwaka wa 24 kwa sababu tumehamia rasmi ni 2000, mwaka 2000 kamili. Mpaka sasa hivi takriban ni mwaka wa 24. Hatujawahi kuwa na mgogoro na jeshi, hatujawahi kuitwa jeshini, hatujawahi kuitwa serikali ya kata, hatujawahi kuitwa kwa mjumbe. Sasa kidogo imetustua kwa sababu jeshi kama jeshi sisi tunaliamini ni taasisi smart sana na huwa inafuata taratibu na sheria. Sasa imetupa maswali na kutufikirisha kwa kweli. Tunashindwa kuelewa hili ni jeshi kweli au kuna baadhi ya kikundi cha watu wanatumia mgongo wa jeshi. Mimi naomba kwa kweli sheria ifate mkondo wake. Akiwa Mama Samia kama rais mwanamke mwenzetu, amsaidie huyu bibi kwa sababu yuko hapo takriban miaka 24. Na sasa hivi ni mgonjwa huyu bibi. Kwa hiyo namuomba rais popote alipo atakapopata hizi taarifa, kwa kweli naomba sheria ichukue mkondo wake.
Naomba serikali iangalie kwa jicho la upana zaidi, kwa sababu hii hali sisi imetutisha mpaka leo hatujui tunaishi wapi, tumetolewa vitu nje. Kwa hiyo tuangalie kama kuna ni jeshi kweli ambayo liko kweli linafanya hili zoezi au kuna nyuma ya mgongo wa mtu kuna mtu yupo anafanya hili zoezi.
Mtupi mnono wako.
Mimi pale niko muda mrefu. Mimi niko eneo lile more than 40 years. Niko eneo lile.
Jitaje na cheo chako, anza upya.
Mimi ni mzee Zuberi Chuo ambaye ni mjumbe wa shina namba 5 katika kata ya Kunduchi. Sikutajwa, nilimuona Hassan mtoto wa mama pale chini jirani yangu akinijia nyumbani akinielezea kwamba kuna askari wamekuja wamevunja nyumba yao na kutoa samani zote nje, lakini kabla ya tukio walinyang'anywa simu. Baada ya tukio kufanyika ndio wakapewa simu zao. Sasa hatujui kama hao ni askari kweli. Kama ni askari kweli, mimi kama kiongozi wa eneo lile, mbona sina taarifa? Wangekuja kwangu kunitaarifu ili tuende eneo la tukio, wanieleze sababu za kufanya vile, lakini hicho kitu hakikufanyika.
Taarifa kwamba kulikuwa kuna mgogoro miaka ya nyuma.
Mimi hizo taarifa sina.
Labda nini unamwambia serikali?
Serikali inaona iingilie kati, kwa sababu walipokuja hawa vijana aliwaambia, jamani, sasa hivi kuna uongozi mpya, ina maana uongozi bado. Serikali za mtaa muende pale mkamuone mtendaji, lakini mkatoe taarifa polisi ili polisi nao wajue, na hivyo vitu vimetendeka. Kwa hiyo naomba serikali iingilie kati ile swala, kwa sababu mimi kama mjumbe sijapewa notice kwamba kuna tatizo pale au kuna shida hiyo kwa maandishi. Kwa hakika hilo bado.